Okay, safari inazidi kusonga mbele msikilizaji. Sehemu tulioishia ya Hamza ni baada ya kuona kina Hamza bwana wamepata mwaliko. Okay, yes, kule kwa mzee Kijazi, na baada ya kufika huko wameweza pia kukutana na kina Yunes pamoja na babake. Sasa mzee Kijazi alisema ya kwamba kwa sasa nchi ipo kwenye fukuto kubwa na hawa wazee wa kale hawajali kabisa kuhusu usalama wa raia, ni kama vile wamegeuka wasaliti na kujali maslahi yao pekee. Kwa hiyo hili linakuwa ni janga kubwa sana la kitaifa. So Mr. Hamza, ingawa cheo chako ni cha heshima zaidi, lakini bado ni halisi. Ulipewa kama heshima kwa kulinda nchi. Tumekualika leo hii hapa tukiwa na matumaini utachukua hatua dhidi ya hali hii. Mimi Afande Mrisho pamoja na kamandi yangu ya jeshi tunakupa full support. Tunaamini kwa uongozi wako kama jenerali wa jeshi, hakuna familia wala koo ya kale itakayokiuka sheria za nchi wala kuingilia utendaji kazi wa jeshi au kufanya wanachojisikia. So Hamza mara baada ya kusikia maneno hayo alijikuta akishikwa na hali ya mshangao na kushindwa kufikiri kwa usahihi. Sasa tulibaki tunaulizana ya kwamba je, unadhani Hamza atachukua hatua? Safari inasonga mbele. Langu jina ni Lucas Lumbasi. Sasa Hamza mara baada ya kimya cha muda mfupi alijikuta akiwa katika hali ya kushindwa kujizuia kushangaa. Hamza akasema, Afande Mrisho, kama nakumbuka vizuri, nilimuua mtoto wako. Tangu lini ukawa mpole namna hiyo kiasi cha kuongea hivyo? Afande Mrisho akasema ya kwamba ni kweli ulimuua mtoto wangu wa kwanza, ambaye ni Sebastian, kaka yake Haji. Haikujalisha ni makosa gani amefanya Sebastian, lakini bado ni mtoto wangu. Lakini pia ni mwanajeshi, ni wajibu wangu kulinda familia yangu na nchi. Bila kuwa na nchi, nyumbani hapo haiwezi kupatikana, na bila kuwa na nyumbani, familia haiwezi kuwepo. Mimi kama mwanajeshi na mzazi najua kipi ni kipaumbele. Na hii ndio maana ukoo wa Wachaji Chimagai wameamua kuungana na ukoo wa Niloti, lakini sisi kama familia tukakataa kuungana na upande wowote kwa ajili ya kutokufungwa na upande wowote kwenye kutimiza wajibu wetu kwa taifa. Ingawa ni kweli familia yetu inafanya mambo mengi yasiyo sahihi, lakini nchi haipaswi kuchezewa. Bado tunajua kutofautisha adui ni nani na rafiki ni nani. Naam, pembeni Afande Daudi, Yones na wengine walitingisha vichwa vyao kumuunga mkono. Sio hivyo tu, walionyesha pia kuguswa na maneno hayo. Afande Mrisho aliishia kumwangalia Hamza, alitaka kusikia jibu lake. Ilikuwa ni wazi kwamba ilimradi Hamza atakubali pendekezo hilo, basi familia kubwa zote ziwe zile zinazomiliki kambi au zile za kijeshi zingekubali kuwa chini yake, yani wao wanakubali au hawakubali. Katika macho yao waliona Hamza ndiye raia wa karibu ambaye anaweza kusimama nao dhidi ya wazee wa ungu wa kale. Ieleweke wazi kwamba koo za ungu wa kale ambazo zinaongozwa na wazee wa kale hazikuwa raiani kwa miaka mingi, huku familia za kawaida ndizo zilikuwa zimeshika nchi kwa miaka mingi. Hivyo kurudi kwa hawa wazee na kuanza kuingilia maslahi ya raia wa kawaida ni kama wametengeneza ugomvi kati ya mamlaka za kiraia na wao ambao nguvu zao ni za ulimwengu wa siri zaidi. Sasa Hamza alikula kama vijiko viwili hivi vya chakula, kisha akafikiria kwa muda na kuweka kijiko chini, akanyanyua kichwa chake na kwa tabasamu sana akasema ya kwamba nakataa. Watu waliposikia jibu hilo walishindwa kujizuia kushangaa. Ni Regina na Haji pekee ambao walitegemea kusikia jibu hilo. Sasa Afande Alfred Mrisho Kijazi akauliza kwamba ni kwa nini? Aliuliza kwa namna kuchanganyikiwa. Hamza akaambiwa kwamba Mr. Hamza, kama umefikia hatua hii, ina maana unataka kutelekeza uhai wa watu, eh? Nadhani we mwenyewe jana usiku uliona ni kwa namna gani hizo koo za ungu wa kale zilivyojaa binafsi na tamaa. Ni kweli kabisa, jana niliweza kuona na nilifahamu fika familia yenu haina nguvu kabisa hata kupambana na mtu mmoja wa ukoo wa kale. Baada ya Hamza kusema hivyo, sura za watu ambao walikuwa hapo zilinyong'onyea kiasi na kushindwa kuongea. Ninachomaanisha ni kwamba nyie watu ni wadhaifu sana. Na sio nyie tu, jeshi lote kwa jumla ni dhaifu mbele ya koo za ungu wa kale. Alafu mnasema mnataka ni waongoze. Hamuoni kama ni kichekesho? Kwa misingi ipi ni waongoze? Sitakuwa sawa tu na kujiongezea mzigo. Ingawa maneno hayo yalionekana kuwa makali, lakini alichoongea Hamza kilikuwa ni ukweli kabisa. Huu ulimwengu umejazwa na watu na vitu kama hivyo. Kinachotokea sasa ni kujaa kwa shimo ambalo lilikuwa wazi kwa muda mrefu. Na kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba mmeshindwa kukubaliana na uhalisia wa mabadiliko. Kipindi ambacho wazee wa ungu wa kale walikuwa wamejificha, familia zenu mlijimilikisha madaraka na mkapewa heshima ya kuamua hatima za wananchi wote wa taifa hili. Sasa baada ya kutokea hawa wazee wa kale, tayari mmetolewa kwenye nafasi zenu na kuwa watu wa kawaida tu, kitu ambacho hamjazoea. Hebu tuongee kile kilichotokea jana usiku. Mnadhani lazima nguvu ya siri ya hili jiji iwe chini ya familia ya Kijazi? Kwa nini isiwe familia nyingine? Au hata mimi? Basi baada ya Hamza kusema hivyo, Afande Mrisho akasema, Mr. Hamza, ni kweli kabisa, hata sisi tuna mitazamo yetu ya kibinafsi, lakini tatizo ni kwamba kwa sasa hatuna uwezo wote wa kushinda familia za ungu wa kale. Je, tunapaswa kuangalia tu pasipo kufanya chochote wakati familia hizi zikienda kinyume na mamlaka za kiraia na kuwatoa damu raia ambao ndio waliotoa jasho kujenga taifa hili? Hey. Nani kasema mlibebe swala hili kifamilia kutaka kushindana na familia za ungu wa kale? Na je, kutokuwepo kwa hawa wazee wa kale ndio kunamaanisha kwamba nchi ipo salama? Kama lipo dogo unaloweza kufanya, timiza wajibu wako kulifanya. Achana na makubwa ambayo huyawezi. Kujificha kwa wazee wa ungu wa kale na uwepo wao kutokufahamika kwa miaka na miaka ilikuwa pia ni kwa ajili ya ulinzi. Haikuwa kwa sababu ya familia moja. Kama uwezo wako hautoshelezi kulinda nchi, unaweza kulinda mkoa au wilaya au hata nyumba yako pekee. Hakuna sifa yoyote ya kutaka kubeba majukumu ambayo huwezi, kwa sababu uwepo wa hizi koo za ungu wa kale sio jambo jepesi kama mnavyofikiria. Ukitaka kufanya mazuri, wewe fanya. Acha kwanza kufikiria faida na kujulikana kama wewe ndio umefanya. Msikilizaji, kila mtu ndani ya eneo hilo aliishia kubakia kimya, ni kama vile walikuwa katika hali ya tafakari nzito. Hamza mara baada ya kuongea hivyo, pale pale alisimama na kisha kuwageukia Regina na Yones, na kisha akasema, wife Yones, kuna sehemu nataka kwenda mara moja. Kama mnataka kuendelea kubakia hapa na kula, mkitoka mtanitaarifu. Unaondoka kwenda wapi ghafla hivyo? Regina aliuliza, huku Yones akishindwa kuelewa alichoamua Hamza. Kuna rafiki yangu wa kitambo kaja kunitafuta. Nadhani kuna jambo nataka kuongea. Aliongea Hamza na pale pale akatoka ndani ya eneo hilo la sebule na ghafla tu akapotea. Ni katika eneo la mapango ya michoro ya kale, eneo ambalo lilikuwa nje ya wilaya ya Dodoma mjini, juu karibu na kilele cha mlima. Ndani ya eneo hilo siku hiyo ni kama wageni hawakuruhusiwa kabisa kusogelea moja ya pango ambalo limejitenga. Muda huo alionekana Hamza aliyekuwa amesimama juu ya jiwe katika eneo la kuingilia ndani ya pango hilo. Alionekana kuwa na mshangao fulani hivi, akijiuliza kwa nini mtu huyo amemuita mpaka eneo hilo. Hamza mara baada ya kuingia ndani ya pango hilo aliweza hata kuzisikia pumzi zake mwenyewe. Alishia tu kutembea mpaka pembezoni mwa benchi la mawe, na hapo sasa aliweza kumwona mwanamke aliyekuwa amevalia gauni jekundu. Nyakasura, kwa nini umekuja mjini kisirisiri namna hii? Na umenitia nini hapa? Hamza aliuliza. Ndio, mwanamke huyo alikuwa ni Nyaka. Wakati Hamza akiwa ndani ya makazi ya familia Kijazi, aliweza kuhisi uwepo wa Nyaka. Ilikuwa ni hisia alizoweza kuzihisi yeye pekee kutokana na umbali. Hakujua kwa nini, lakini alihisi uwepo wake hapo haukuwa wa kupita tu. Na isitoshe, ilionekana wazi hakutaka watu kujua uwepo wake. Mbona unalia? Nini kimetokea? Hamza aliishia kushangaa mara baada ya kuona macho ya Nyakasura yalikuwa ni mekundu na kulikuwa na viashiria vya machozi usoni. Nyakasura aliishia tu kuminyaminya lipsi zake pasipo kutamka neno, jambo ambalo lilimfanya Hamza kuzidi kuwa na wasiwasi. Ase, kuna kitu kimemtokea Priscilla? Nyaka kwa kusitasita, huku akiwa na tabasamu la huzuni, akasema kwamba kwa Priscilla, iwe ni kwa Jada na wazee wa ukoo, babu, wewe na wengine wote walimpenda sana. Hamza alizidi kuchanganyikiwa. Na pale pale alikaa kwenye jiwe la kando na kuuliza tena Nyakasura, niambie nini kinaendelea? Kama unaona ni ngumu kuongea, naweza kukusaidia kunielewesha. Hamza mara baada ya kufikiria kwa makini, alihisi swala hilo ni ajabu. Isitoshe, familia hiyo ya Phoenix ilipaswa kujiandaa na kongamano la kikoo, na Nyakasura kama mmoja wa wanachama wenye nguvu angepaswa kuwa sehemu ya maandalizi hayo. Sasa, katika muda muhimu kama huo, Nyaka hakuwa katika maandalizi Na badala yake alikuwa hapo makao makuu. Kwake alihisi halikuwa swala dogo kabisa. Nyakasura alionekana kuwa kimya kwa muda, kisha akauliza kwamba Hamza, hivi kweli unanijali? Sasa unaongea nini tena? Tumeshafanya mambo mengi yaliyotuingiza kwenye uzoefu wa kifo na uhai. Tumefahamiana pia kwa muda mrefu kidogo. Hivyo kwangu mimi na kuzingatia kama rafiki wa kifo na uhai. Hivyo lazima niwe na wasiwasi juu yako. Nyakasura aliishia kuminya lipsi zake katika hali ya kukumbuka mambo yaliyopita. Ilikuwa ni kweli walikuwa wamepitia mambo mengi sana pamoja, iwe ni ndani ya nchi au nje ya nchi, walikuwa wameshafanya mengi. Kuanzia kukutana kwao kwa mara ya kwanza na kupigana kwenye kambi ya nyoka, kushiriki pamoja kwenye baraza la Maxi, misheni ya chemchemi ya uzima. Mambo hayo yote yalipita katika kichwa cha Nyakasura. Basi Nyakasura akasema ya kwamba inaonekana kila mara ninapokutana na wewe hakuna jambo zuri linalotokea. Hiyo sio kweli bwana, tumekutana mara kadhaa. Mfano kucheza na watoto kule kituoni na mengineyo tu. Nyakasura alionekana kufikiria jambo na pale pale tabasamu la furaha lilionekana usoni mwake. Okay, nini tatizo Nyakasura? Niambie basi. Muonekano wa Nyaka ulionekana kubadilika badilika kana kwamba uliendana na hisia zake. Pale pale alisimama na kusogea mbele ya Hamza. Ghafla tu mkono mlaini wa Nyaka ukapita shingoni mwa Hamza. Kitambo kidogo mwili wote wa Nyaka ni kama ulielemea mapajani mwa Hamza. Hamza alishangaa na kabla hajarudi katika fahamu zake aligundua kifua chake kiligusana naye, hali iliyomfanya ajisikie tofauti kidogo. Nyakasura, unafanya nini? Haikueleweka kama Hamza hakujua jibu au alikuwa na majibu, lakini hakuwa na uhakika. Muda huo aliweza kuona wasiwasi mwingi kwenye macho ya msichana huyo, lakini tofauti na wasiwasi kulikuwa na ule uharaka na uamuzi wa jambo. Nyaka akamwambia Hamza kwamba wewe unaonaje? Kabla hata Hamza hajatoa jibu, Nyaka alishashusha lipsi zake na kuzikutanisha na za Hamza. Macho ya Hamza yalitanuka, alishindwa kuamini kama alikuwa amebusiwa na msichana huyo wa Kifoenix. Nyakasura alionekana kutokuwa mzoefu kabisa, lakini bado alionekana kujitahidi kadri ya uwezo wake. Hamza alishindwa kujua cha kufanya. Ukweli hakuwahi kuanza kufanya chochote na Nyakasura, lakini muda huo alihisi isingekuwa ustaarabu kama angemsukuma mwanamke huyo. Hamza alihisi labda Nyaka alikuwa akitafuta sehemu ya kutolea hisia, hivyo alishia kutokufikiria sana na kutoa ushirikiano wa busu hilo la Kifoenix. Mara baada ya dakika 3 au 4 hivi kupita, Nyaka ghafla tu aliinua uso wake na kumwangalia Hamza akiwa na aibu nyingi. Nyaka akauliza kwamba vipi, tunaendelea kwa dakika ngapi mpaka tunaanza hatua nyingine? Hamza alishangaa akauliza kwanza nini? Nyaka akasema kwamba mwache basi kujifanya hujui, au nadhani mimi yani silingani na hawa wanawake wako wengine? Mimi ni mara yangu ya kwanza, hivyo ni msafi. Hamza kusikia hivyo alijikuta akivuta hewa baridi kwa nguvu, akijitahidi kadri ya uwezo wake kujituliza. Hamza akasema kwamba Nyakasura, unaweza kuniambia kwa nini yani? Mimi si mwanaume wa kuondoa heshima yako, lakini pia wewe sio mwanamke anayeweza kugusa hivi hivi tu. Nyaka akasema ya kwamba lakini mimi ndio nataka uniguse. Kama kuna matokeo nitabeba mwenyewe, sitaki wajibika kwa lolote kwangu. Hamza akajibu kwamba hilo sio tatizo ninalozungumzia. Nyaka akasema kama sio hilo, tatizo lingine ni nini sasa? Kwamba kwa sababu silingani na Regina au Priscilla ama? Aliongea Nyakasura huku machozi yakianza kumtoka. Hamza alijikuta kiganda kwa muda, lakini baada ya sekunde alisema ya kwamba unafanya haya kwa sababu umeingia kwenye ugomvi na Priscilla ama? Hamza alimuuliza hivyo Nyaka. Kwanza Hamza muda huo alifikiria uwezekano wa jambo moja tu, kwamba lazima kulikuwa kuna ugomvi kati ya ndugu hao wawili. Na Nyakasura alitaka kutumia kitendo hicho kama njia ya kulipa kisasi. Na kama ni hivyo, labda Hamza ni mjinga, lakini asingekubali kufanya jambo hilo kwa Nyaka. Nyaka akasema kwamba kwa nini unaongea hivyo? Kwa nini unaongea sana? Isitoshe mimi na wewe tumeshafanya hivi mara nyingi tu. Kuna tatizo gani tukifanya tena? Hamza akasema unamaanisha nini kufanya mara nyingi? Nyaka akasema si inapotokea damu ya uzao mmoja inapoamka kwa watu wawili tofauti, kunakuwa kuna muunganiko wa kihisia mkubwa. Priscilla na mimi ni wa kizazi kimoja na baba mmoja, hivyo muunganiko wetu ni mkubwa zaidi. Hata kama akiwa maili 1000 mbali, akiwa kwenye hisia nzito za mapenzi, hata mimi pia nazisikia. Sasa Nyaka wakati akiongea hivyo alikuwa ni kama anazidi kuilegeza sauti yake. Basi Hamza mwenyewe aliishia tu yani kutoa mdomo kwa mshangao.
Na hatimaye aliweza kuelewa kinachoendelea. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unasisitiza nisimguse Priscilla kule Dar. Na nikakuuliza kwa nini ukakataa kujibu. Kumbe ni kwa sababu na wewe pia. Hamza alishindwa hata kujizuia na kuhisi uzalishaji wa homoni kwenye ubongo wake kuongezeka, hasa mara baada ya akili yake kwenda mbali na kufikiria namna ambavyo Priscilla na Nyakasura walivyokuwa wakifurahia pamoja penzi la wireless la maili kadhaa. Alijiambia mbona inasisimua sana. Sasa Hamza alijiambia kama akifanya na mmoja wao na mwingine anapata utamu kwa njia ya mtandao wa 4G, basi akiwakutanisha karibu sitakuwa ni 7G. Hamza alivuta picha ya namna ambavyo akipiga kasia kwa mwanamke mmoja huku mwingine akitoa tu sound, au sio? Sasa Nyaka akasema kwamba wewe unafikiria nini sasa? Kama unashindwa kujizuia, haina haja ya kukodoa macho. Unataka nichukue hatua gani mpaka wewe uanze? Anaongea Nyaka ambaye alionekana kupoteza subra. Hamza pale pale pumzi zake zilizidi kuwa nzito. Ghafla tu alisimama, kisha akatumia mikono yake yote kumshika Nyaka na kumtupia juu ya meza ya jiwe. Nyaka alishia kufumba macho yake tu. Alisubiri nguo yake ya ndani kuondolewa na hatimaye kitu kumwingia, lakini licha ya kusubiri sekunde 10 hakuweza kuhisi Hamza akifanya jambo lolote. Nyaka aliingiwa na shaka na pale pale nyusi zake zilianza kucheza, huku sasa akifungua macho yake kwa mashaka. Alimwangalia Hamza. Katika macho ya Hamza kulikuwa na hali fulani hivi ya kuhangaika, ugumu wa kufanya maamuzi na hisia ngumu zisizoeleweka. Sasa Nyaka akauliza kwamba wewe una matatizo gani? Hamza akasema kwamba siwezi kuendelea. Aliongeza Hamza akilazimisha tabasamu, kisha akamwachia mwanamke huyo na kusimama. Sasa Nyaka akasema kwamba kwa nini? Kwa sababu yani unaogopa Priscilla atafahamu ama mbona ni muoga? Hamza akamwambia Nyaka kwamba haina uhusiano na Priscilla. Sasa Nyaka akasema kama sio Priscilla nini sasa? Nini kwa sababu gani? Au unamuogopa Reji? Lakini tayari unao wanawake wengine tu nje. Kama amekubali we nao, atawezaje kupinga na hili? Sasa hebu acha kumwongelea mke wangu namna hiyo, sawa? Sio kwamba eti amekubali, ni kwa sababu ameamua kunivumilia tu. Ila ni wazi hapendezwi na tabia zangu. Yaani unaongea ujinga tu. Kama anajua kuvumilia, kwa nini usimpe na hili alivumilie? Nyakasura alikuwa na wasiwasi kiasi kwamba machozi alitaka kumtoka. Hakuwahi kuwa na hamu kubwa namna hiyo mpaka ikageuka kuwa majonzi. Alikasirika pia kuona kwamba anatoa mwili wake bure kabisa, lakini bado anakataliwa kupewa hivyo. Nyakasura, ni kwa sababu nakujali ndio maana sitaki kurupuka kwako kuja kuwa dosari kwenye maisha yako. Nyakasura muonekano wake uliganda, huku sasa akimwangalia mwanamume huyo kwa macho yenye ukungu wa machozi. Yaani kama nisingekuwa na kufahamu kwa muda mrefu na sikujali, ningekubaliana moja kwa moja kuwa nawe kimwili. Lakini wewe ni tofauti kwangu. Tumepitia mambo mengi sana pamoja. Na wewe ni mtu muhimu kwangu. Wewe ni rafiki ambaye naweza kukuamini nyakati za hatari. Hata hivyo natakiwa kwanza kuelewa msukumo wa hisia zako ndani na nje. Hivyo siwezi tu kukubali kuwa na mahusiano na wewe. Itakuwa yani sijazingatia maisha yako kwa ujumla kama nikikubali. Nyakasura aliishia tu kung'ata lipsi zake. Kulikuwa na machozi usoni mwake na aliishia kugeuka pembeni na kuyafuta. Unaweza kuniona kama mtu anayependa kila mwanamke mzuri, lakini mimi sio mtu wa kutembea na kila mwanamke. Ni sawa tu hata kwa Sally ambaye nimepitia naye mambo mengi, lakini bado sijafanya naye chochote. Hamza alihisi hata aibu kusema kwamba hakuwa akifanya chochote na mke wake. Sasa Nyakasura akasema kwamba hata sijui hawa wanawake wengine unawafanyia nini, maana naona kama ni una tatizo la nguvu za kiume. Aliongea Nyakasura, lakini sauti yake haikuonekana kama ya mtu aliyekasirika. Hamza akasema kwamba kwa hiyo unasema wakati ulivyonikalia hujahisi kitu kilichokuwa kinakugusa, si ndio? Okay, kama hujahisi basi wewe ndiye mwenye tatizo. Sijahisi chochote na mwili wangu hata una tatizo. Aliongea huku akimtolea Hamza macho. Hamza hakutaka kuendelea na mada hiyo, hivyo pale pale alibadilisha. Kwanza hebu niambie, nani kakukasirisha mpaka ukaamua kuja kwangu? Pengine nikiona ni sababu ya kueleweka basi tunaweza kuendelea kile ambacho kwa tumekianza hapa. Nyakasura kusikia hivyo alijikuta akishikwa na hasira zilizojaa aibu.
akitamani hata kumwashia Hamza moto. Hata hivyo alijitahidi sana kujituliza. Mara baada ya Nyakasura kukaa chini ya meza, alishia kusema ya kwamba unajua nani alikuwa mwalimu wangu? Sasa mimi najuaje? Ndio mara yako ya kwanza hili unalizungumzia. Mwalimu wangu wa jeshi anafahamika kwa jina la Hajira Rukia. Nikiwa mdogo, babu yangu alinitoa nyumbani kisiwani na kunileta huku bara kwenye chuo cha Tabora na akanikutanisha na mwalimu wangu. Nilikuwa nikikutana naye kila mwezi na kazi yake ilikuwa ni kunifundisha mara kwa mara namna ya kuishi kama mwanamke, namna ya kudhibiti hisia zangu, namna ya kuvuna nishati na pia namna ya kuwa mwanajeshi. Kwa sababu ya mamangu kufariki tokea nikiwa mdogo, kwangu mimi nilimchukulia kama mama yangu mwingine, mtu ambaye angenisikiliza na kunisaidia. Kwa ufupi, alikuwa mtu wangu muhimu sana nje ya familia. Aliongea Nyakasura kwa sauti ya unyonge. Hamza mara baada ya kusikia maneno hayo, pale pale alikumbuka mara ya mwisho alivyoongea na Priscilla kwa video call mpaka kumuona mamake. Muhajira, unamaanisha mamake Priscilla ndio alikuwa mwalimu wako? Hamza alijikuta akishangaa na hatimaye akaanza kuelewa kinachoendelea. Sasa alijikuta akiona babu yake Priscilla alikuwa mtaalamu mno. Ilionekana alikuwa amefanya maandalizi ya kumrudisha Priscilla nyumbani kwa zaidi ya miaka 20. Kwa kuhakikisha kwamba inakuwa ni ngumu kwa Priscilla kuja kumchukia Rukia siku atakayorudi. Sasa njia hiyo ingeonekana kama mtego au hila, lakini ilionekana kuwa bora zaidi. Unaweza kuniona kama na mawazo ya kitoto, na pia ni kweli siwezi kumchukia kutokana na mengi alionifanyia, lakini nashindwa kuzielewa hisia nilizonazo kila ninapomfikiria mamangu mzazi. Ya, ni kweli mamako anatia huruma, lakini babako ndio mtu wa kulaumiwa kwa kutokuwa na maana yote. Mpaka kushindwa kuwalinda wanawake wake. Kwa hiyo unapaswa kufanya nini? Hata kama hana maana bado ni babangu mzazi. Unaonaje nikikusaidia kumlipia mama yako kisasi? Unamaanisha nini? Nitaenda nyumbani kwenu na kisha nitamuua baba yako. Na ukitaka pia nitamuua na babu yako. Kwa sababu matendo yao ndio yanakufanya uwe katika wakati kama huu wa kumuonea huruma mama yako. Hivyo umekuwa kichaa nini? Nani akuruhusu muue baba yangu na babu yangu wakati ndio ndugu zangu? Kama unaona ni ndugu zako na hauwezi kuwafanya chochote, kwa nini upo hapa kutafuta matatizo mengine, eh? Kama unahisi haujatendewa haki, hebu mfikirie Priscilla ambaye amekuwa peke yake bila ya kuwa karibu na familia yake. Yeye kosa lake lilikuwa ni nini mpaka akatelekezwa, eh? Kwenye ulimwengu huu wapo watu wengi ambao hawajatendewa haki na kuishia kuteseka. Unadhani kwa sababu wewe ni Phoenix ndio hustahili kutokutendewa haki, eh? Naam, ni muda huo huo Nyakasura alijua Hamza alikuwa akimtishia tu. Mara baada ya kufikiria kwa kina, hatimaye aliweza kuelewa maneno yake na angalau kujisikia vizuri. Ingawa ni kweli kama niliingizwa kwenye mtego, lakini faida zake ni kubwa sana. Maamuzi yote yanaonekana kufanyika kwa faida yangu na kwa namna tu yani ulivyoongea. Anyway, nimekuelewa. Ya, ndio maana yake. Kwa hiyo ukitaka kuzishinda hisia, shikilia ukweli. Maisha yako yote umeishi kama malkia. Kusidhani kama una hata sababu ya kulalamika. Wewe bwacha kuniongelesha hivyo bwana. Usidhani mimi siwezi kukufanya chochote kwa sababu tu eti sikuwezi. Aliongea Nyaka. Hamza mara baada ya kuona mwanamke huyo akiwa katika hali ya kumkasirikia, hatimaye aliona alikuwa amerudi katika hali yake. Muda ule Hamza akitaka kusimama kwa ajili ya kuondoka eneo hilo na kurudi mjini, aliweza kupokea ujumbe kwenye simu yake. Mara baada ya kuangalia, ulitoka kwa Regina. Lakini haukuwa ujumbe kama anaondoka katika makazi ya Kijazi, bali ulikuwa ni ujumbe juu ya swala lingine kabisa. Hamza pale pale aliishia kusinyaza macho yake, akimwangalia Nyakasura kwa macho ya mzaha na kisha akatabasamu. Hey, mrembo wa Phoenix, unaonaje ukiungana na mimi kufanya jambo fulani hivi la kufurahisha? Nyakasura alijikuta akihisi hali ya shaka moyoni. Akauliza ni kuhusu nini? Ngoja tuongee wakati tukishuka eneo hili, ni swala ambalo litakuvutia. Kama ni hivyo tuondoke, uniambie haraka. Basi wawili hao waliishia kuondoka kwenye mlima huo na kisha kuchukua uelekeo wa kurudi mjini. Muda huo huo Hamza alimwambia Nyakasura kuhusu ujumbe aliopokea kutoka kwa Regina. Dakika chache mbele, mara baada ya Hamza na Nyaka kutokea ndani ya makazi ya Mzee Kijazi, watu hao walishangaa kumuona Nyaka. Mara baada ya muda kidogo, familia hiyo waliishia kusimama na kumsalimia. Basi Reji akauliza kwamba Habi, rafiki uliokuwa ukimzungumzia ni Nyakasura? Ndio.
Basi Nyakasura akasema ya kwamba Regina, za siku nyingi, hongera kwa kuwa kiongozi wa kabila la Nyimfu. Aliongea Nyakasura, lakini ni kama vile alijilazimisha, na kisha akaongea tena akasema ya kwamba lakini msisimko wako wa nishati unachukiza. Nyaka aliongea hivyo pengine ni kutokana na utofauti kati ya maji na moto, ila ilikuwa ukweli hakupendezwa kuongezeka kwa nguvu kubwa hasi aliyokuwa nayo Regina kwenye damu yake. Kubwa zaidi ni kwamba alikuwa na wepesi wa kuhisi aina ya nishati hiyo. Basi Reji akasema ya kwamba sitaki upende msisimko wangu, hata mimi pia nauchukia wa kwako. Nyakasura alishia tu kugeuka huku sasa akionekana kutokutaka kumjali tena Regina. Reji akasema ya kwamba Habi, kulikuwa na ulazima gani sasa wa kuficha kwamba eti tunakwenda kukutana Nyakasura kwa kumuita rafiki yako wa zamani? Hamza alijikuta akikumbuka kile kilichotokea kule mlimani na akacheka. Hakujionyesha, ndio maana nikahisi labda kulikuwa na swala muhimu limetokea. Ukweli hakukuwa na swala kubwa sana, hivyo usiwe na wasiwasi mke wangu. No, kumbe. Regina alionekana kuhisi jambo lakini hakutaka kuchimba zaidi. Habi, tunarudi da ama tunatuma tu watu kumsaidia Yulia? Msikilizaji, muda mfupi uliopita Regina alikuwa amepata taarifa kutoka kitengo cha binamu juu ya mkurugenzi mpya wa kitengo cha utafiti maalum Afande Nusra aliyesaidia agizo la kukamatwa kwa Kanali Yulia. Sababu ilikuwa ni kuiba nyaraka za nchi za Ethics. Sasa Afande Basra mwanzoni alikuwa kaimu mkurugenzi na alikuwa mmoja wa watu wa karibu na Yulia. Lakini kutokana na mabadiliko makubwa ya kimamlaka ndani ya jeshi, alifanya makubaliano na familia ya ukoo wa Chui na kupandishwa cheo mpaka kuwa mkurugenzi kamili, akichukua nafasi ya Yulia ambaye alikuwa nje ya nchi kwa muda mrefu. Sasa Hamza alikuwa amemuua yule jumbe wa ukoo wa Chui, ila ilionekana familia hiyo ilikuwa imekasirishwa na jambo hilo na hawakutaka kumeza hasira yao. Waliona Yulia alikuwa shabaha nzuri. Kwanza alikuwa mbali na Hamza na pia walikuwa na sababu ya kumkamata. Hata hivyo, ilionekana wazi familia hiyo ya Chui hawakupanga kabisa kuvaana na Hamza uso kwa uso. Isitoshe, wasingekubali kupoteza nguvu yao wakati kongamano la kikoli linakaribia. Hivyo wakaamua kutumia njia ya kuzunguka kumgusa Hamza. Hata hivyo, Yulia alikuwa akishikilia siri nyingi sana za nchi. Licha ya kuwa rahisi kumkamata, serikali haiwezi kukubali akaumia kwa namna yoyote ile. Lakini sio hivyo tu, Hamza pia alikuwa amemwekea Yulia ulinzi wa siri, yani wale ninja kutoka kundi la Buffalo. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kumkamata Yulia. Hamza aliuliza kwamba umeshamwambia Yulia kuhusu hiyo taarifa? Ingawa simpendi lakini siwezi kumficha ile. Tayari amekwisha kufanya maandalizi yake binafsi. Hivyo naamini hakutakuwa na tatizo kubwa. Okay, kama ni hivyo bado tunapaswa kurudi. Inaweza ikawa ngumu kwa Yulia ikiwa watatumia mtaalamu wao wa level za juu kumkamata. Aliongea Hamza. Ukweli ni kwamba ndani ya jiji hilo kulikuwa na teknolojia nyingi sana kutoka Ethics, na Hamza hakutaka kuona zikiangukia kwenye mikono ya wazee wa ungu wa kale. Basi Nyaka akasema kwamba nimesikia kati ya wazee wa ungu wa kale wa ukoo wa Chui kuna anayeitwa Jumbe. Nasikia huyo ni mjanja mno. Kuna uwezekano hili lote kalianzisha yeye. Aliongea Nyaka. Nyakasura kama Phoenix haikushangaza kuona akichukia watu wa koo ya Chui. Kwa namna yoyote ile walikuwa washindani. Hivyo awamu hiyo alikuwa akitaka kweli kwenda kuvaana nao na Hamza. Ndio maana hata baada ya Hamza kumwambia jambo hilo alikuwa na shauku kubwa ya kuungana naye. Tayari kuna ndege niliyokwisha kuandaa. Nimeongea na Jenerali Mrisho na akakubali tutumie uwanja wa ndege wa kijeshi. Tunaweza kuelekea kwa sasa hivi. Hamza alishia kuangalia sana, kisha pale pale akasema kwamba nyie mnaweza kutangulia kwenda airport kwa ndege. Mimi kuna sehemu nitapitia, tutaonana huko. Muda unaenda mno, unataka kwenda wapi kwani? Usiwe na wasiwasi. Mimi nitakutana nyie mapema tu. Mara tu baada ya kuongea, Hamza alipotea ndani ya eneo hilo. Nusu saa mbele, ndani ya uwanja wa ndege wa kijeshi, ndege binafsi ilikuwa ikijiandaa kupaa. Regina na Nyaka walikuwa tayari washapanda na kukaa, lakini hali ya hewa ndani humo kidogo ilikuwa ni ngumu. Yones alikuwa na wasiwasi na kuona ambatane nao, lakini mara baada ya kuona wanawake hao wakiwa pamoja ndani ya ndege hiyo, aliishia tu kutingisha kichwa chake akitoa tabasamu la uchungu. Basi Nyaka akasema ya kwamba huyu mtu kaenda wapi tena? Kwa nini azingatii muda?
Aliongea Nyaka ambaye uvumilivu ulianza kumshinda. Lakini ni muda huo huo Hamza aliweza kuonekana akichipukia nje ya mlango wa kuingilia na kuishia kuvuta pumzi kwa nguvu. Nadhani sijachelewa, Hamza alitabasamu huku akiweka boksi fulani hivi mbele ya Reji. Wife, tunaweza kuondoka sasa. Regina aliishia tu kuangalia boksi hilo. Hakuwa hata na haja ya kufungua kuona kilichokuwa ndani yake, kwani pua zake zilishamfahamisha ndani kulikuwa na donut za strawberry. Basi Reji akasema kwamba Habi, inamaanisha ni ulivyosema kuna mahali unaenda ni kununua donut? Ni adimu sana kutoka na wewe matembezini kwa ajili ya mapumziko, lakini safari yetu imeingiwa na mambo mengine tu. Kwa hiyo nimeona angalau nikununulie kitu nachopenda kabla ya kurudi Dar. Regina kusikia hivyo alihisi utamu moyoni mwake. Kama isingekuwa uwepo wa Nyakasura na Yones, angempiga denda Hamza. Basi Regina akasema kwamba asante mume wangu. Regina aliongea kwa kudeka huku sasa akifungua box hilo. Ilikuwa kweli ni muda mrefu hakuwa amekula donut. Ndani ya dakika chache tu alikuwa ameshatafuna 4. Sasa Nyakasura na Yones walihisi ilivutia kuona mwanamke mwenye ukauzu kama Reji kufakamia donut kana kwamba kuna mtu angemwibia. Kubwa zaidi haikuwa kula tu, alikuwa akila huku sasa akilamba uji wa cream kwenye vidole vyake na kutoa sauti ya fyat fyat hivi, yani iliyosikika ndani ya eneo lote hilo. Hamza alikuwa amekaa tu kwenye meza akiwa ameshika tama huku tabasamu likipamba uso wake akimwangalia mke wake akila donut hizo. Mara kwa mara Reji angeinua macho yake na kumwangalia Hamza, na kila walipokutanisha macho hisia fulani iliwapitia. Ilikuwa ni hisia ambazo walikuwa wamezisahau kwa muda, hisia za kipindi walipoanza kuzoeana. Basi Nyaka akasema kwamba Regina, sijawahi kuwaza utakuwa mwanamke wa aina hiyo. Kwa nini unaonekana kama mtoto mdogo? Hizo si ni donut tu, kuna haja gani kula kama vile una njaa muda mrefu? Aliongea Nyaka ambaye alishindwa kuvumilia kuona wawili hao walivyokuwa wakiangalia na kimahaba. Sareji akasema kwamba nasikia unapenda sana kucheza na midoli. Mimi na wewe nani mtoto? Reji aliongea hivyo. Nyaka akasema kwamba wewe, kwa hiyo yani umeshanifanyia uchunguzi yani, eh? Kitengo chako cha binamu yani kimekosa kazi ya kufanya mpaka unaanza kufuatilia mambo yangu. Mimi sikutaka hata kukufuatilia, ila tu ni kwa sababu lilikuwa ni jambo la ajabu kwa Phoenix kupenda midoli ya watoto. Aliongea Regina huku akaendelea kutafuna. Nyaka kwa hasira akasema kwamba wewe subiri tushuke, takushikisha adabu. Reji akajibu tutaona. Hamza alitamani kulia lakini machozi hayakutoka. Alijiambia ni hali gani hawa wanawake wanataniana au ni maadui kweli? Yones aliyekuwa na utu uzima ndani yake aliishia kutulia tu pasipo kuongea, lakini alikuwa akicheka chini kwa chini tu kwa kuona jambo hilo linafurahisha sana. Pasipo kujua, hatimaye ndege iliweza kufika anga la Dar es Salaam na wote walifunga mikanda na kutua kwenye uwanja wa Taifa. Mara tu baada ya kutoka nje ya uwanja huo kwa kupitia njia za VIP, moja kwa moja alichukuliwa na gari lililochukua uelekeo wa moja kwa moja kwenda Cloud Hotel. Wakiwa sasa kwenye gari wakielekea hotelini, Nyakasura alionekana kuboreka mno kwa kuona gari linatembea kama kinyonga. Nyaka akasema kwamba Hamza, umesema hii safari nitaifurahia. Yaani mimi sijaja hapa kwa ajili ya kumsaidia Yulia. Kama hao watu sio wataalamu wa ukoo wa chui, mimi sipigani. Reji akasema kwamba kama unaboreka, kwa nini umefuatana sisi huku kuja, eh? Unaweza kushuka tu na kwenda kucheza na watoto. Nyaka akasema kwamba wewe sijaongea na wewe bwana, acha shobo. Hamza kuona hivyo alianza kuhofia kuona wanawake hao wanaweza wakapigana kweli. Ase, inatosha jamani, ni makosa yangu pia sijatoa maelekezo ya kutosha. Yaani sijatoa maelezo ya kutosha. Ukweli ni kwamba ndani ya maabara ya Yulia kuna teknolojia ya kipekee sana kutoka Ethexis. Na kurudi kwake nchini ni kwa ajili ya kuhamisha maabara yake yote nje ya nchi. Nyakasura, unakumbuka kile kipindi nilipokuwa kwenye mission kisiwa cha Chole kule? Kuna teknolojia nilitumia na ikanisafirisha umbali mrefu kufumba na kufumbua tu. Inaitwa Space Warper. Kwa hiyo unaweza kujaribu na wewe. Kwani kuna teknolojia namna hiyo kumbe? Aliuliza akionyesha kuvutiwa sana na jambo hilo. Ukweli Hamza hakuwa na jinsi. Aliona isingekuwa vizuri kumwacha nyuma Nyakasura ambaye alikuwa ametoroka nyumbani, kwa sababu amekuja naye mpaka hapo. Aliona ampe kitu cha kufanya ili atulie. Sasa mara baada ya kufika nje ya hoteli hakukuwa na kitu kisichokuwa cha kawaida. Biashara ilikuwa ikiendelea kama kawaida na kulikuwa kuna magari mengi ya kifahari tu yaliyoegeshwa nje. Basi baada ya kufika pale, Hamza akasema kwamba si umesema jeshi ndio lilisaini oda ya kukamatwa kwa Yulia. Regina, isije ikawa kitengo chako cha intelijensia siku hizi hakina ufanisi wa kutosha. Kusaidiwa kwa agizo haimaanishi kwamba eti inaweza kufanyiwa kazi moja kwa moja. Hivyo kutokuwepo kwa watu wa jeshi hapa haimaanishi kwamba intelijensia yetu haikuwa sahihi. Aliongea Regina. Ni muda huo wakati wakiwa nje waliweza kuona mwanamke mwembamba hivi mweusi sana akitoka nje ya hoteli hiyo akiwa na mavazi ya sare za hoteli. Hamza haraka aliweza kumtambua mwanamke huyo. Alikuwa ni Amina, mwanamke ninja wa Kibafadel. Amina alikuwa na kazi ya kumlinda Dina mwanzoni, lakini kutokana na wanawake wake Hamza wengi kuwa nje ya nchi, maninja hao majukumu yao yalibadilika. Hata kama maninja hao hawakuwa na uwezo wa juu kushindana na watu wanaotumia mafunzo ya nishati, walikuwa na uzoefu mkubwa likija swala la kivita, na pia walikuwa na muunganiko mkubwa wa matumizi ya teknolojia kwenye kudhibiti adui. Sasa Hamza akasema kwamba Amina, pole kwa kazi kubwa unaofanya wewe na wenzako. Amina akasema kwamba my prince, maneno yako yananifanya kuwa na hatia. Katika siku hizi maisha yetu yamezidi kuwa mazuri. Kwetu ni heshima kubwa kukutumikia. Aliongea hivyo na kisha pale pale akatoa ripoti. Sasa alisema ya kwamba baada ya kupokea taarifa tumekuwa macho kumzunguka madam. Tofauti na baadhi ya makachero wa jeshi kuzunguka eneo hili, hakuna mtu yeyote wa kutilia shaka aliyefika ndani ya mita 500 kuikaribia hoteli. Hamza akasema okay, kuna watu wangapi wamepangiwa hapa? Amina akajibu, ukijumlisha na mimi jumla tupo 10. Kwa sababu ulisema hali sio shwari ndani ya Tanzania, Busas Mantis ametuma watu wengine zaidi. Aliongea Amina. Hamza aliishia kutingisha kichwa tu, lakini kwa wakati mmoja alihisi ni ajabu. Mbona hii ni ajabu kwamba watu ukoo wa chui wamekata tamaa ama? Nyakasura akasema kwamba inawezekana, alafu unajua kuzingatia na wewe ulivyo ajabu sasa. Watu ukoo wa chui wanaweza kufikiria na kuona haina maana yoyote ya kuanzisha vita na wewe kwa ajili tu ya kifo cha Jumbe. Basi baada ya Nyakasura kuongea hivyo, Yones naye akasema kwamba mimi kwangu naona ni ajabu. Nimekuwa katika misheni nyingi za jeshi na mara nyingi katika misheni za kukamata mtu katika level ya cheo cha ukanali, kabla ya agizo kutolewa tayari kutakuwa kumetumwa watu kuzingira kwa ajili ya kuzuia taarifa kuvuja au mshukiwa kutoroka, na ndio nyaraka kutumwa. Aliongea hivyo Yones. Basi Nyaka akasema ya kwamba maelezo yako ni sahihi afande Yones. Aliongea Nyaka huku sasa akimwangalia Regina kwa macho ya uchokozi. Hamza aliweza kuhisi kuna kitu hakipo sawa, na pale pale aliishia tu kuongea akasema kwamba tuingieni kwanza. Si Yulia yupo ndani ya maabara ama? Akajibiwa ndio, madam yupo busy sana. Basi Hamza alikubali na kisha waliingia hotelini hapo na moja kwa moja wakaenda kwenye ofisi ya Yulia. Kupitia ofisi hiyo Hamza alitumia njia zile zile za kufungua mlango wa maabara. Kuingia tu waliweza kumuona Yulia akiwa juu ya sehemu kama jukwaa hivi, amekaa kwenye benchi la maabara akifanya kazi. Mwanamke huyo alikuwa amevaa suti fulani hivi za kufanyia kazi pamoja na ngao ya kujikinga na mwanga wa kuchomelea. Kwenye mikono yake alikuwa ameshikilia mashine maalum ya kuchomelea vyuma. Muda huo mashine hiyo ilikuwa ikitema moto mkali sana wenye joto la juu. Alikuwa bize sana katika chumba hicho maalum, kana kwamba hakuweza kutambua ujio wa mtu ndani ya maabara hiyo. Mbele ya Yulia kulikuwa na kifaa kikubwa cha chuma cha pua chenye rangi ya majivu. Kulikuwa na vyuma viwili vya kuzunguka pande zote za kifaa hicho. Hamza alitambua mara moja kifaa hicho kilikuwa ni ile space jump ambayo aliitumia wakati ule ule kule pande za Chole. Lakini tofauti ya kifaa hicho na hiki ni kwamba muundo wake ulikuwa tofauti sana. Ni kama kilikuwa kimeboreshwa kwa namna ya muundo mwingine, lakini ambao haukufifisha ule wa awali. Ni mpaka pale Hamza na wenzake walipofika karibu kabisa na eneo hilo la chini, ndipo Yulia alisimamisha mashine ile na kuvua maski ya kinga. Sura yake ilikuwa imebebwa na jasho mno. Nywele zake pia zilizokuwa na mvuke alikuwa amezifunga nyuma. Muda huo alionekana kama mfanyakazi wa kiwandani. Basi Yulia alivyowaona akasema, oh, mmefika. Aliongea Yulia na kisha pale pale alibonyeza kitufe maalum na mkono wa roboti ukaishikilia ile suti na kumshusha chini kutoka kwenye jukwaa. Basi Yulia aliambiwa kwamba Yulia, unaonekana kuwa makini mno, ndio unaiboresha zaidi space warp ama? Akajibu ndio, nimeongezea baadhi ya vitu lakini niko bado mbali na kumaliza. Kuna lolote linaloendelea huko nje? Reji akajibu ya kwamba bado tu, inaonekana jeshi bado halijachukua hatua yoyote. Basi Yulia akasema kwamba vyovyote vile bwana, kwa sasa nina njaa mno.
Sijala tokea usiku wa jana. Wakati akiongea hivyo, alinyoosha mkono wake uliokuwa umevalishwa glove na juu yake kulikuwa na vitufe fulani hivi kama kijisimu hivi, akaanza kubonyeza. Tofauti na yeye, hakuna mwingine yeyote aliyeweza kuelewa alikuwa akifanya nini. Nyakasura na Yones waliweza kuona umakini aliokuwa nao Yulia na walishindwa kujizuia kuona kazi yake ilikuwa ikivutia mno. Nyaka alijiambia kwamba kuwa na nguvu ndio nini sasa kama sijui hata anachokifanya Yulia. Basi dakika chache tu mara sauti za mvumo zilisikika kutoka upande ambao waliingilia. Pale pale waliweza kuona robot lenye matairi miguuni likiingia sasa likibeba sahani yenye vyakula pamoja na vinywaji kwa umakini mkubwa. Mara baada ya kupokea sahani ile, aliweka kwenye meza, akanawa mikono na kuanza kula. Basi Yulia alisema ya kwamba msio na wasiwasi, kama bado mpaka sasa hawajaja kunikamata, basi inaonekana uthubutu huo hawana. Basra alikuwa ni msaidizi wangu niliyefanya naye kazi kwa miaka kadhaa. Sasa mara baada ya kupatikana kwa Earth Axis, alikuwa ni mtu wa mwanzo kabisa tulioanza kufanya utafiti pamoja. Anajua vizuri, ndio maana lazima yupo makini zaidi. Baada ya Yulia kuongea hivyo, Reji akauliza kwamba kama umesema anakufahamu vizuri, kwa nini bado ukaamua kusaini agizo la kukamatwa kwako? Aliongea hivyo Regina. Sasa Yulia mara baada ya kupeleka vijiko viwili mdomoni, pale pale ni kama wazo lilimuingia. Haraka sana macho akamtoka kwa wasiwasi. Akaishia kutupa uma na kijiko chini na kukimbilia tarakishi. Akaanza kuandika kwa haraka. Mara baada ya kuona mabadiliko hayo ya Yulia, kundi hilo la watu walishindwa kujizuia na kuhisi ubaridi ukiwapitia mgongoni. Isitoshe, ilikuwa ni adimu sana kumuona Yulia katika hali ya kupaniki. Basi Yulia akaulizwa kwamba Yulia, nini kinaendelea? Kwa nini umepaniki? Sasa Yulia mwenyewe hakutoa jibu la haraka. Aliendelea kuchapa kwa spidi kwenye tarakishi hiyo, huku maelezo mbalimbali ya kikomandi yakionekana kwenye screen. Kulikuwa na mkusanyiko mkubwa sana wa taarifa, picha na moduli mbalimbali ambazo zilionekana kubadilika na kujigawanya kila pande. Tofauti na Yulia mwenyewe, watu wengine waliokuwa wakiangalia walishindwa kabisa kuelewa. Baada ya kupita kama dakika 10 hivi, Yulia alibonyeza kitufe kikubwa na ghafla tu pale pale king'ora cha humo ndani kilianza kulia. Katika skrini za tarakishi hizo kulikuwa na mstari wa sentensi wa rangi nyekundu ukiwa umeandikwa, yani ukiwa umeandika kwamba unrecognized user, yani mtu asiyefahamika yupo kazini. Sasa mara baada ya kuona maandishi hayo, uso mzuri wa Yulia ulizidi kubadilika kwa kufubaa. Macho alitanuka huku sasa mikono yake ikimtetemeka. Regina akauliza kwamba inamaanisha nini hiyo sentensi ya kutokutambulika? Aliuliza Regina ambaye aliweza kusoma mstari mwekundu. Hasa Nyaka akasema ya kwamba ni rahisi kusoma kwa Kiingereza, lakini unajua maana yake ni nini? Amina, ninja wa Kibafudel aliyekuwa nyuma pale pale, aliongea akasema ya kwamba sentensi hiyo inamaanisha kwamba mfumo umedukuliwa na Madam Yulia amepoteza udhibiti wa taarifa kwa kiwango kikubwa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kuna udukuzi uliotokea na taarifa nyingi zimeibiwa. Msikilizaji, kila mtu alimwangalia Amina kwa mshangao, na ninja huyo aliishia kuongea kwa tabasamu la haya. Alisema ya kwamba mimi pia ni mdukuzi wa kiteknolojia. Asilimia kubwa ya asasini wote wa Buffalo ni wadukuzi pia, elimu ambayo ni kwa ajili ya kupambana na dharura. Hamza akauliza kwamba Yulia, ni sahihi alichosema kuhusu taarifa za Earth Axis kuibiwa? Msikilizaji, ingawa hata yeye alikuwa akijua masuala kadhaa ya udukuzi, mifumo ya Yulia ilikuwa tofauti sana na ile iliyozoeleka, hivyo hakuelewa sana. Mara baada ya Yulia kuvuta pumzi ndefu, aliishia kupiga ngumi juu ya meza. Akasema kwamba taarifa nyingi za Earth Axis kutokana na umuhimu wake, nimechukua tahadhari ya kutokuziweka kwenye mifumo ya database za kielektroniki na hazipatikani kwa njia ya internet. Sasa ni mimi pekee ndiye ambaye najua taarifa muhimu zaidi. Hamza akauliza kwamba kama ni hivyo, kwa nini una wasiwasi namna hiyo? Ingawa hakuna tu taarifa muhimu za Earth Axis hapa, lakini kuna taarifa nyingine pia za masuala ya uendeshaji na taarifa nyingine. Teknolojia yangu na hii ya nini ya nanomites inakusanya taarifa na zinatumwa moja kwa moja hapa. Kama ni yani mimi ningejua mapema kabla ya kuondoka Tanzania, nilipaswa kuzifuta zote kwenye database. Baada ya Yulia kuongea hivyo, Yones akasema ya kwamba ni taarifa gani hizo? Je, ni hatari sana? Wakati Yulia akitaka kutoa jibu, mara simu ya Amina ilianza kuita. Mara baada ya kuangalia simu hiyo, Amina alikunja sura na kisha akasema ya kwamba Prince, mkurugenzi mpya aliyesaini agizo la kukamatwa Basra Rashid ameshafika ndani ya hoteli. Basi kila mtu alishangaa na kujiuliza amethubutu vipi kufika hapo hotelini. Yulia alivuta pumzi ndefu na kuziachia nje.
Kisha akasema ya kwamba nilijua tu kuwa na uwezo wa kuharibu mfumo wangu hapa kwa siri kwa kutumia udukuzi, naweza kusema yeye ni mtu wa kwanza na ni mmoja tu duniani. Hamza akauliza kwamba kwa hiyo umesema huyu Basra ndiye mdukuzi, si ndio? Yule akajibu kwamba alikuwa mtu wangu wa karibu na mdogo wangu wakati tukiwa chuo. Ingawa kwenye mambo mengine alikuwa hanifikii, lakini uwezo wake wa kutumia kompyuta ni mkubwa mno. Na hiyo ndo sababu kwa nini jeshi liliamua kumdahiri. Alafu kingine, kutokana na kunipenda sana na pia kuwa na uwezo bila kuwa na familia yoyote, nijikuta tu nikifanya maamuzi ya kumfanya msaidizi wangu. Ila mpaka sasa naona nilikuwa kwenye mtego wake yani. Baadhi ya mifumo hapa ni program tu alizoandika yeye na akaweka mlango wa siri wa kudukua mfumo wote. Hata mimi sikuweza kugundua mwanzo mpaka leo. Hamza alishangazwa na uwezo wa Basra, kwa sababu kuwa na uwezo wa kuweka kirusi kwenye mfumo na hata Yulia mwenyewe kushindwa kugundua sio jambo la kawaida. Sasa Hamza akasema ya kwamba sijawahi kujua kuna mtaalamu wa aina hii hapa Tanzania wa kukufanya uchanganyikiwe hivi. Yulia akasema ya kwamba kwani si ulionana naye mara kadhaa? Hamza akauliza nishawahi kumuona wapi? Yulia akasema ya kwamba kipindi kile tulipokuwa kule Chole alifika kwenye maabara kwa ajili ya kunisaidia. Ah, kweli, lakini haukunitambulisha. Ah, hakuwa na haja ya kukutambulisha, alikuwa ni msaidizi wangu, na pengine ni kwa sababu tu muonekano wake ni wa kawaida ndio maana watu wengi hawakuzingatia uwepo wake. Lakini kwa nini sasa ufikirie na kuwa na wasiwasi na hili swala la udukuzi? Au kuna muunganiko na yeye kusaini hizo, yani kusaini hilo agizo la kukamatwa kwako? Aliuliza Hamza. Yulia alifungua kibanio kilichofunga nywele zake na kuziacha zisambae, huku sasa akijikuna kichwani kwa namna ya kuchukia. Ah, inawezekana kabisa, kwa sababu kuna uwezekano ameona taarifa nzito na moja kwa moja akasaini hiyo hati. Lakini lengo kubwa sio mimi kukamatwa na kupelekwa mahakamani, kwa sababu lazima tu anafahamu pasipo mimi hakuna mtu mwingine anayeweza kuisoma ethics. Sasa hapa kinachoonekana amenitumia mimi kwa ajili ya kuvuta umakini wako. La sivyo, kama amesaini hiyo hati, haikuwa na haja ya kuitoa hadharani kabla ya kukamatwa kwangu. Basi Reji akauliza kwamba unamaanisha kwamba kafanya makusudi kutoa taarifa ya kusaini hati ya wewe kukamatwa? Ya, hizo ndio hisia zangu. Kama mambo yamefikia hatua hii na amethubutu kufika hapa, basi twendeni tukaonane naye tujue anachotaka ni nini. Aliongea Hamza. Hali ya wasiwasi ilimvaa Yulia, lakini asingeweza kufanya chochote zaidi ya kutingisha kichwa kukubali. Kila mmoja alitoka ndani ya maabara hiyo na kwenda moja kwa moja kwenye chumba cha mikutano. Yulia hakujisumbua hata kubadili mavazi, hivyo alitoka na nguo zake zile zile huku nywele zake zikiwa zimevurugika. Basi katika chumba kikubwa cha mikutano, mwanamke mrefu wa mita 1.6 mweusi hivi aliyevalia suti pamoja na miwani alikuwa amekaa kwenye kiti akiwa peke yake. Chupa ya maji ilikuwa imewekwa mbele yake na muda huo sasa alikuwa ameshikilia glasi mkononi kama mtu ambaye hakuwa na wasiwasi, au yani alikuwa na wasiwasi lakini alijitahidi kujituliza. Mwanamke huyo akijichanganya na watu wa kawaida mtaani, hakuna mtu yoyote ambaye angemtilia shaka wala kumwangalia kwa macho ya kipekee. Sio kwa sababu eti alikuwa mbaya, bali alikuwa na ule muonekano wa sura ambao mara nyingi wanawake wengi wanakuwa nao. Sasa Hamza mara baada ya kumtia machoni, alimwangalia kwa umakini. Na hisia pia zilimwambia alishawahi kumuona mahali, lakini pengine kwa sababu ya ukawaida wake ndio maana hakumzingatia sana. Basi Yulia alimuita Basra punde tu baada ya kumuona mwanamke huyo. Basra akasema ya kwamba oh, Kanali, oh, Sister Yulia, hatimaye umefika eh? Ni muda mrefu hatujaonana bwana, bado unawaka kama kawaida yako. Aliongea Basra ambaye sauti yake ilikuwa nyororo mno. Alishia kuweka vidole vyake kwenye miwani kwa namna ya kuirekebisha. Sura yake na macho yake alionyesha hali fulani hivi ya ule upendo wa kumtamani mtu kwa dhati. Regina na wengine walihisi ni ajabu kwa sababu muonekano wa Basra ulikuwa ule usio na hatia kabisa ya kutaka kuumiza mtu, yani ule muonekano wa mtu asiye na hatia yote. Kwa kumwangalia tu ilikuwa wazi kwamba alimheshimu sana Yulia na haikuonekana kama alikuwa akiigiza. Yulia akasema ya kwamba acha kuzunguka zunguka, tayari nishagundua uliacha kirusi ndani ya mfumo wangu kwa ajili tu ya kurahisisha udukuzi. Niambie, ilikusaidia nini? Msichana huyo aliishia kushikwa na haya usoni kabla ya kuongea. Akasema ya kwamba senior, samahani sana, nilichofanya ni kwa sababu yalikuwa ni maagizo ya jeshi. Lakini senior, Wewe ni noma sana. Taarifa zote hazikuwa kwenye mfumo kabisa. Naamini utakuwa umekariri siri nyingi za ethics kwenye akili yako, si ndio eh? Maana mimi najikuta na kuonea wivu kwa ujasiri wako na uwezo wako unao kufanya uonekane kama mwanasayansi kichaa kwa kujigeuza wewe mwenyewe kuwa hifadhi ya taarifa. Yulia akasema kwamba kwa hiyo unasema kwamba ni nchi ndio walitaka uache mlango wa siri kwenye mfumo wangu ili wawe wananiangalia, si ndio? Ha? Hata hivyo nilishajua tokea mwanzo lazima tu serikali kuna namna wananichunguza. Lakini sikutegemea kama watanichunguza kupitia wewe. Ulionekana kuwa mpole sana. Basra akajibu ya kwamba ni kweli, pengine ni kwa sababu ya kuwa wa kawaida tu na kutokuzingatiwa, ndio maana sasa nikawa chaguo lao sahihi. Nadhani ndio sababu hiyo hiyo kwa mtu mwenye akili kama wewe umeshindwa kugundua nilichofanya. Yule akasema ya kwamba ni kweli, sikuwa makini vya kutosha, lakini kipi ambacho kimekuleta hapa licha ulichofanya? Basra pale pale alionekana kuvuta pumzi nyingi na kuzishusha huku sasa akimeza mate. Kisha akamwangalia Hamza na Regina kabla ya kuongea. Basra akasema ya kwamba ukweli kilichotokea, malengo yangu sio kukukamata wewe senior. Nitaka tu kuomba jambo dogo kwa Jenerali Hamza na hapa Chief Regina kwa ajili ya kesho ya nchi yetu. Hamza na Regina walijikuta wakiangaliana kwa namna ya kuchanganyikiwa. Walijiuliza, ina maana kufanya kote huko kwa Basra ni kwa sababu alikuwa akitaka kuongea nao? Ase, kwa hiyo malengo yako hayakuwa ni ethics. Ni ombi gani hilo ambalo unataka kwangu? Basra akajibu ya kwamba ombi langu ni jepesi sana. Najua General Hamza umemuua Barangwa ambaye ni jumbe wa ukoo wa Chui. Ni matumaini yangu kukuona ukiomba radhi kwa wanaukoo wa Chui mbele ya taifa zima. Kisha uapie kwa kinywa chako kutokugusa mwanaukoo yoyote wa Chui na kutokujiingiza kwenye mgogoro wowote unaohusiana nao. Kila mtu aliyesikia kauli hiyo alishangaa mno. Ingawa ombi hilo lilitamkwa kikawaida sana, halikuwa na utofauti wa kumtaka Hamza ajisalimishe kwa ukoo wa uungu wa kale wa Chui. Hamza alishia kutoa tabasamu tu la mzaha, huku akisema ya kwamba una uhakika hili ni ombi dogo. Kwa Hamza, achana na kuwagusa, hata tu kuomba msamaha hawezi kufanya hivyo. Sasa Basra akasema kwamba sio na haraka, mimi sijamaliza bado kuongea, lakini pia tunataka kiongozi Regina kukubali ushirikiano baina ya ukoo wa Nyimfu na wa Chui kufuatia ujio wa kongamano la kikoo litakalofanyika hivi karibuni. Kama tukiunganisha nguvu zetu, basi tutaepuka migongano isiyo ya lazima na kuunganisha nguvu kulinda nchi yetu dhidi ya Phoenix na kuneemesha nchi. Reji akasema kwamba unasema kwamba ni kuunganisha nguvu kwa ajili ya ulinzi wa kuneemesha nchi, lakini ombi lenu linaonekana ni kwa ajili ya kuwanufaisha Chui. Kama wewe ni kibaraka wao, unataka na sisi pia ni tuwe kama wewe ama? Msikilizaji, ukweli mpaka hapo watu hao walijua huyo Basra alikuwa na ukaribu sana na familia ya Chui. Muda huo uso wa Basra ulianza kubadilika. Mikono yake alishia kuiunganisha tu kwa pamoja huku akiwa na wasiwasi. Basra akasema, najua wazi mnaweza msikubaliane na hili, lakini je, mna uhakika hamtaki hata kulifikiria? Nyakasura akauliza kwamba nini yani kinakufanya uone ombi lako linaweza kubaliwa? Aliuliza hivyo Nyakasura. Kisha akaendelea kwa kusema ya kwamba hawa watu wa Chui ni wajinga. Eti bado tu yani wanazo ndoto za kutushinda sisi wa Phoenix. Wanajiona yani wao ni nani mpaka kuthubutu kumtaka Hamza kutia ombi lao. Nyakasura akajibiwa kwamba Nyakasura, huna haja ya kuwa na hasira juu ya hili, maana halina uhusiano wowote na nyie. Nyaka akasema kwamba kama alinihusu mimi, linahusu vipi Hamza na Regina? Sio uliyedukua mfumo wa Yulia na bado upo hapa kutaka wakusikilize. Basi akauliza kwamba Mr. Hamza, Miss Regina, mna uhakika hamtaki kukubaliana na hili ombi? Baada ya kuulizwa hivyo, akajibiwa kwamba kwa heshima na taadhima, nashindwa hata kujua huku kujiamini kwako kumetokea wapi mpaka kutuambia haya mambo. Basra akasema ya kwamba kama ni hivyo basi ngoja nionyeshe kete yangu. Aliongea Basra kama mtu ambaye amekwisha kuamua. Pale pale alitoa nyaraka kutoka kwenye mkoba wake kisha akampatia Hamza. Hamza alipokea nyaraka hiyo kwa namna ya mashaka, kisha alitoa karatasi kwenye bahasha na kuifungua. Pale pale aliweza kukutana na taarifa ya vipimo vya DNA au vinasaba vya damu. Basra akasema kwamba nafahamu General Hamza, wewe ni daktari bingwa, hivyo utaelewa hiyo karatasi inamaanisha nini. Hamza alishia kukunja sura. Mara baada ya kusoma kurasa kadhaa, macho yake alitanuka kwa namna ya kuchanganyikiwa na alishia kuicheki upande wa pili. Mshangao ulizidi kumvaa pamoja na hali ya kutokuamini.
Watu waliokuwa hapo pia waliweza kugundua mabadiliko ya Hamza na kuhisi ilikuwa ni jambo la ajabu. Reji akauliza kwamba Habi, nini tatizo? Regina alikuwa na wasiwasi mara baada ya kuona mshangao wa Hamza ukiwa ule wa hali ya wasiwasi. Hamza alishia kugeuza uso wake huku macho yake akiwa yamejaa hisia mchanganyiko pamoja na hali ya kukasirika, huku akimwangalia Regina usoni. Regina alijikuta akishtuka. Hakujua ni kwa nini mwanaume huyo alikuwa akimwangalia namna hiyo. Hakujua kabisa. Lakini hisia za kujiona amemkosea zilianza kumvaa, ingawa hakujua amekosea kwenye nini. Hebu angalia mwenyewe, aliongea hivyo Hamza, huku sasa akimpatia Regina ile nyaraka. Regina alipokea karatasi ile na kisha kuiangalia kwa wasiwasi. Hata hivyo, ghafla tu aliifunga huku macho yake mazuri akiwa na mshangao na hasira. Aliishia kudondosha nyaraka ile sakafuni na kumgeukia Hamza. Kwa hiyo unaamini taarifa? Yaani unadhani mimi ni mwanamke wa hivyo ama? Uso wa Hamza ulikuwa giza. Alishindwa kuongea chochote. Regina alishia kumwemwesa tu midomo yake kwa wasiwasi mkubwa na majonzi, huku hali ya macho kufunikwa na machozi ikianza kuonekana bwana. Sasa jambo hilo liliwashangaza wanawake wengine waliokuwa pembeni yao na kujiuliza ni kitu gani kinaendelea. Nyaka ndiye aliyekuwa wa kwanza. Mara moja tu alitumia nguvu zake za nishati na kuipeperusha ile karatasi hewani, akaidaka kisha akaanza kuisoma. Na ghafla tu naye macho yake yalijaa mshtuko. Nyakasura alishtuka sana mpaka akauliza kwamba hii umetoa wapi? Sasa Yones naye ilibidi asogee haraka na kuuliza kwamba kwani ni kuhusu nini? Aliuliza huku akidaka karatasi ile na yeye kusoma mpaka alipomaliza. Yo! Naye alikuwa katika mshangao, akasema what? Hii inawezekanaje? Basra akasema ya kwamba hakuna kisichowezekana. Hii ni taarifa ya vipimo vya kigenetic na inaonyesha 99% ya mfanano. Boss Regina, haijalishi utajitahidi vipi kuficha hili, ila ukweli ni kwamba naomba nikae na hii siri msikilizaji, ili tukutane nayo sasa sehemu inayofuata. Oya, na kukumbusha tu, Hamza mzee ni dokta. Ni dokta. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna forgery yoyote angeelewa, angejua, na ndio maana akashtuka. Na baada ya kushtuka, Reji akauliza kwamba ina maana na wewe unaamini hii taarifa? Unadhamini mwanamke wa hivyo? Msikilizaji, ni taarifa gani? Lakini jua tu ya kwamba taarifa inamhusu bibi Reji. Sasa kila mtu aliyesoma taarifa kashtuka, mpaka Hamza mwenyewe amechange. What? We, kumbukeni ni taarifa inayohusu vipimo vya kigenetic. Mnavijua vipimo vya kigenetic? Mnavijua? Hii siri naomba nibaki nayo, tutakutana nayo sehemu inayofuata. Oya, oya, niseme tu mtayarishaji ni Singano JR niliye kusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.